Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, ndugu yangu, bila kuchelewesha muda, mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya na kuomba ulike, usubscribe na kucomment katika chaneli yangu. Leo nakuletea khudama ambaye ni khudama wa Jumamosi anaitwa Maimuna, ya namna ya kumhudhurisha na ili aje afanye kazi zako. Ndugu yangu wa Kiislamu, kwanza kabisa wewe ingia katika kichumba chako cha kitiba, sawa? Kila mtabibu najua ana kichumba chake cha kitiba. Baada ya hapo, jipake manukato ya kutosha. Utakaa siku hiyo peke yako, siku ya Jumamosi, na ukiwa uko twahara kwa kila mwili, maanake msafi, na nyumba yenyewe ikiwa safi na nguo zako wenyewe zikiwa safi. Kisha baada ya hapo utachoma ubani sandarusi na ubani maka na ubani dhukura. Baada ya hapo utakaa na kifimbo chako katika nyumba yako hiyo. Sawa. Ukitaka sasa kumhudhurisha utafanyaje mfalme huyu ambaye anaitwa Maimuna? Naam, inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Wanasema utasoma dua hii sasa ambayo nitakayokuelekeza mara 100, mara 100, na utakuwa unatia nia juu ya jambo lako unalolitaka, lakini jambo lenyewe liwe la kheri kabisa, sawa? Yani huyo atakuja na atakufanyia hilo jambo ambalo wewe unalolitaka, sawa? Haya, dua gani hiyo? Sasa kaa kwa umakini usikilize na kusomea. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wailu likulli afakin athim yasma'u ayati llahi tutla alayhi thumma yusiru mustakbiran ka'an lam yasma'aha ka'annaha fi udhunayhi waqran fabashshirhu bi'adhabin alim. Afakin athim balighin bahikhin bahrukhin jaljamishin shatamlihin shakhisan ya mughisan alladhi yasma'a dabiban namlati saudai ala sakhratin samai fi laylati zalmai wa huwa qahiru fawqa ibadihi wa huwa latiful khabir. Ajibu ayyuha maliku shah fayailin wa asjaru maimuna abanukhin bifi'li. Hapo utatia na bifi'li, utatia nia yako, kisha bihaki hadhihi alasma'i alayka alayka wa bita'atika ladayka alwaha alwaha alajal alajal asaa asaa barakallahu fika wa alayka ajibu ya Maimuna bihaki ma sami'tahu wa alimtahu. Utisoma dua hii mara 100 kama hivyo nilivyokueleza, inshallah biidhnillahi tabaraka wa taala. Lakini kabla hujaanza kumuita huyu mtu, jijue wewe mwenyewe kama una kinga. Kama hauna kinga nieleze, utanifuata inbox yangu, namba zangu za simu ziko hapo, utaziona katika chaneli yangu hapo, katika video yangu chini hapo ya video utaona namba yangu ya simu, utanifuata. Alafu utasoma kwanza, utasoma Sarful Umari, zile za kuondosha majini, alafu na kitu ambacho kinachoitwa tahsin. Tahsin tena utasoma zile tahsin za viumbe, sawa? Kwa sababu tahsin zimegawanyika katika kitabu cha Khazinatul Kadima. Kama hauna nifuate katika inbox nikutumie, sawa? Ninacho kwa PDF na chenyewe kawaida kawaida tu, sawa? Inshallah biidhnillah tabaraka taala nitakutumia hicho kitabu cha Khazinatul Kadima popote pale ulipo biidhnillah tabaraka taala. Utasoma hivyo hizo tahsin na hiyo Sarful Umari. Baada hapo sasa ndo utafuata maelezo niliyokueleza, kisha ndo utasoma dua yako hii. Siku ni Jumamosi saa 1 Bukhari, kama hivyo nilivyokuelekeza. Inshallah biidhnillah tabaraka taala. Kuna tasbihi zake ambazo ziko mwisho mwisho kabisa za kitabu cha Khazinatul Kadima biidhnillah tabaraka taala. Mpaka hapo utakuwa umenifahamu mengi zaidi. Maoni, masali, naomba upige namba zangu za simu 07 36 58 89 97 or 07 92 09 33 75. Hiyo ya 75 ni ya mtandao wa Safaricom. Hiyo ya 36 mwisho kabisa 89, sawa, hiyo ni Airtel. Kwa hivyo biidhnillah tabaraka wa taala, na kuomba zote mbili zinatumika WhatsApp. Utanifuata kwa maswali na maoni na mambo mengine, lakini hii sasa ni mujarrab nimekupa, wala hakuna kubahatisha kwa namna yoyote. Huyu ndo mfalme Maimuna, na usicheze naye, maana yake ukicheza naye anaweza akakumaliza. Tutakuja tena tufundishane Khudama Saidi Kandiasi anapatikana kwa dua gani, nayo pia somo lake liko njiani. Tumesema katika chaneli yetu hii hatufichi lolote.
Kwa hivyo hapa leo nimekupa kidogo, mengi na mengi zaidi yanakuja. Mimi wako Sheikh Muridi wa Kenya, nakuomba like, usubscribe na kucomment katika channel yangu hii ya Riyadh ya Elimu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.